Kenya Kwanza umeshindwa kutimiza ahadi zake za kujumuisha katika ugavi wa nyadhifa serikalini. Naibu kiongozi wa chama cha ANC Margaret Tongai amedokeza kuwa wanachama kutoka eneo la Mlima Kenya hawajanufaika na asilimia 30 ya hisa kulingana na mkataba wa maelewano.
Like in Kenya Kwanza, we fought for it so much. ANC fought for Kenya Kwanza, but we are filling the gap. It's like ANC is left out. I'll categorically say that we are left out by the Kenya Kwanza government. When they were giving the 30% to ANC, the Mount Kenya region is not captured. And I say that honestly because we brought so many votes to Kenya Kwanza, tukiwa Mount. Our PSC, our president, and those concerned, even the deputy president, we need ANC to be seen like people who are on the ground, who are educated, who have been working for Kenya Kwanza government. We need some appointments also in Mount Kenya, sababu hatujapata chochote. We are going to write a memorandum and the minutes of this day, and then we present the same to our leaders so that we can have our chama in action. I also want to thank the M team coordinated by Mr. Jeru. We want to ask our party leader, Honorable Timamy, the governor of Lamu, to make haste and meet the chairpersons in every county, if possible, or in every region, because we are thirsty. The chairpersons are saying wanataka kukutana na Governor Timamy kuhusu chama. Pia wanataka kukutana na Mheshimiwa Secretary General Honorable Omboka so that we can strategize the way forward for our party.
Tunaunga serikali yetu mkono, tunaunga mambo ya housing, tunataka nyumba zijengwe na tunaunga serikali yote vile wanafanya, tunaunga mkono. Kile tu tunataka ni watu wa register kwa ANC.